Unamjua mwari wetu wewe? Mwari wetu.
Habari za saizi wapenzi watazamaji wa Peacemaker's TV. Kwa majina naitwa Semai Nondo, semo wenu, somo wenu, kungwi wenu ni yule yule. Karibuni sana. Leo nawajia na mada inahusu wanawake waliokuwepo ndani ya ndoa, kina mama ambao tayari wameshaolewa. Wameolewa, wako ndani ya ndoa lakini hawajui majukumu yao. Hawajijui wao ni kina nani na wanatakiwa wafanye nini. Wanaume zetu ambao wametuoa wana mambo mengi sana, wanakutana na changamoto nyingi sana katika matembezi yao ya biashara na kazi. Kwa hiyo anaporudi nyumbani anataka pate utulivu. Kwa mfano, mume amerudi nyumbani usiku, anakwambia mke wangu, mimi nikiamka asubuhi naomba uniamshe, nataka kuwahi sana leo. Wewe mwanamke uliopewa hayo maagizo, huyo alokupa maagizo sio kaka yako wala baba yako wala mjomba wako wala jirani, huyo ni mume wako. Kakupa maagizo umwamshe asubuhi. Sasa umeamka asubuhi tayari kumekucha, kokoiko, unatizama saa ni ule muda ambao mumeo kakwambia umwamshe. Unaanza baba Adija, baba Adija, ha? Baba Toni. Kama hutopiga kelele utampiga kelele, wewe si uamke, mimi nakuamsha, basi mimi naendelea kulala, nakuamsha toka sasa uamki. Mume sasa, mke wangu, mke wangu nini? Umezidi, mimi nakuamsha, mimi mwenzio pia nina usingizi vile vile.
Mwari wetu. Unamjua mwari wetu wewe? Mwari wetu.
We mwanamke, kuna mbinu za kumwamsha mumeo. Kuna utaratibu wa kumwamsha mwanamme. Mume amshwi kwa vibao, mume amshwi kwa kelele, mume amshwi kwa alamu. Maana ukishaambiwa na mume niamshe kesho, wewe tayari simu yako ilipo, waeka alamu. Waeka alamu inahusu? Inahusu? Kwani yeye hana simu yake? Yeye hana alamu ya kuweka? Yeye hana kengele? Lakini kaona alamu yake ni wewe, kengele yake ni wewe. Wewe ndio mke wa kumwamsha mumeo. Mume aamshwi kwa kelele wake wala kengele ya alamu. Mume amshwa kwa kukumbatiwa. Wewe mwanamke unaweza ukaamka ukamkumbatia mumeo, ukampapasa kwa kumuita jina lake taratibu. Mume anaamshwa kwa kupigwa busu. Mume anaamshwa, unaweza ukamramba mumeo kutoka chini mpaka juu. Hapo ndio mume umemwamsha. Na akaamka mume, usifikiri akiamka ukimwamsha kwa mahaba hivyo basi naye pia atakukumbatia kwa mahaba. Pia kama una haja yako ya kuongea ile asubuhi, unaiongea kwa wakati ule kabla mume hajatoka kwenda kazini. Wewe ushampiga vibao, kashaamka naye kakurupuka na uchovu wake, kaingia chooni kaoga, afika, hebu rudi kwanza, kuna kitu nataka nikwambie. Umeshindwa kumwambia kwa sababu hutumii akili. Lakini ungemwamsha ukavuta haba lako, ukavuta koko lako mama, ukaleka pamoja, ukamwamsha mumeo kwa kumkumbatia, ukamwambia yale maneno taratibu kwa kumnong'oneza kwa haba, mama bini huba, sidhani kama mwanamume huyo hata kusikiliza. Na ile hela anokuachia pesa kwamba mke wangu nimekuwekea na ziada hapo, basi utatafuta chochote cha kununua.
Mwari wetu. Unamjua mwari wetu wewe? Mwari wetu.
Lakini wewe kila siku utaona posho yako wewe asubuhi yapungua. Imeanza 10,000, yaje 9,000 mpaka mwisho 5,000. Wewe unaanza kusema kana posho kila siku yapungua. Huna tekniki za kumwamsha mwanamume. Wanawake tubadilike. Wanaume wanahitaji upendo wetu, haswa mida ya asubuhi, haswa mida ya alfajiri. Ndio mida nyeti sana kwa mwanamke kuonyesha uwezo wako, kuonyesha makeke yako ile asubuhi. Wewe mwanamke ukikurupuka unaabudu usingizi, utafikiri pono. Mwanamke utafikiri usiku kucha umelala kwenye mchana kutwa umeshinda kwenye magodauni kubeba majunia. Mwanamke wewe utafikiri mchana kutwa ulihudumia watoto 40 tena yatima ambao hawana mama wala baba. Ukilala wewe kama pono, hujui pia kama una mume. Hayo asubuhi ukiamka mama umpige jibao, umegeuka upande wa pili. Usingizi tuache wanawake, tujirekebishe.
Ili ndoa zetu zidumu, ili waume wetu wapate faraja kupitia sisi. Asubuhi akili zao akiingia ofisini zifanye kazi vizuri, maana ile kazi ndio inayokuletea kula. Mumeo ukimwamsha vizuri kwa mahaba, akili yake ina fresh, inakaa vizuri. Ikikaa vizuri, akienda kazini anajikuta yuko comfortable. Lakini wewe mwanamke ukimwamsha kwa pa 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 pa, mbona umenishtua? Nimekushtua nini? Si umesema nikuamsha asubuhi? Si ndio hii kumekucha? Inahusu. Jitambue, jielewe, jirekebishe.
Mwari wetu. Unamjua mwari wetu wewe? Mwari wetu.
Kufikia hapa tumefika mwisho wa kipindi chetu hiki cha Mwari Wetu. Mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa kipindi chengine. Tukutane siku ya Jumatatu saa 1 usiku. Karibu, nawapenda sana.
Mwari wetu. Unamjua mwari wetu wewe? Mwari wetu.